Kwa mwaka mmoja unusu, Helen Njoki amekuwa bawabu wa chuo hiki cha mafunzo ya afya hapa Nakuru, ila mwaka uliopita alijitosa ulingoni na baadhi ya Wakenya walioomba nafasi ya kusoma sayansi ya mochari na akafaulu.
When they had an intake here in KMTC, walikuwa wanasaidia watu kuapply. So our madam mwenye alikuwa hapa wa KUCCPS, nikamuuliza na madam wetu hapa Nakuru, nikamuuliza anisaidie kufanya application. At first time hiyo ya placement sikupata. Then nikaenda ile admission, nikapata Mombasa KMTC.
Mwezi ujao, Njoki atajiunga na KMTC kaunti ya Kisumu, ikiwa ni moja kati ya vyuo vitatu pekee vya chuo hicho vinavyotoa mafunzo hayo.
Brother yangu mkubwa alikuwa anafanyanga kazi na hiyo, alikuwa anafanya referral Eldoret. So sometimes alikuwa anaenda kwa morgue. Sasa yeye alikuwa na experience, so yeye ndiye alinimotivate zaidi tena kuniambia it is not a bad one.
Zinat Mora naye amesafiri kutoka Nairobi akitarajia kupata nafasi kwa somo hili.
I'm from Nairobi, nilikuwa nimekam ku apply huku, nilikuwa nafikiria they are providing the course huku. Yeah, but nime find out our apply, like our provide huku, so I'll be ready to go anywhere they provide.
But you've already done your application.
Yeah.
Azma ya Zinat ni kuwa tofauti kwa sekta ya afya wala sio uoga uliohusishwa na kuhudumia wafu.
Ukikuta kwa field of medicine, people want to specialize nursing like this. So unapata kwa grao mnakuwa congested, like mko wengi, so market yenu inakuwa like unaweza pata, unaweza kosa. So ukiweza pata kama hiyo mortuary science, unaweza jipata hadi kwa interview. So ni advantageous. Then kitu inanimotivate kabisa, maji.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa KMTC Daktari Kelly Oluoch, wamepokea zaidi ya ombi 500 tangu kuanzishwa kwa mafunzo hayo.
There has been existing mystery, the cultural nature of how to handle bodies. To our own surprise, initially, as we were starting the course in Nairobi, we were very skeptical as to how many people would apply. But surprisingly, overwhelming number of Kenyans, over 180, applied initially.
Daktari Oluoch akisema janga la COVID-19 ilionyesha pengo la uhaba wa wahudumu wa mochari.
In the recent COVID-19, handling of infected bodies was a very big challenge, and their disposal required a lot of human resource that was not available in a skilled manner. And so Kenya Medical Training College noticed that this gap would exist further if we would have another pandemic.
Ni somo mpya katika taasisi hii ya KMTC, lakini kwa sasa imeibua msisimko kutokana na ombi la watu ambao wangetaka kujua jinsi ya kuhudumia walioaga. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.